Kamishna wa kaunti ndogo Naivasha Bwana Odongo akieleza mtazamaji wetu ni yepi yamewekwa kuhakikisha wale wakazi na wageni kule Naivasha wanalindwa wakati ambapo vijana wamesema kwamba wanafanya maandamano kesho ya ukumbusho wa wale ambao walifariki dunia wakati wa maandamano ya mwaka uliopita, ikikumbuka kwamba ni mwaka mmoja tangu maandamano hayo kufanyika. Tuangazie taarifa nyingine. Rais William Ruto amepongeza Wakenya wanaoishi ughaibuni kwa mchango wao mkubwa katika maendeleo ya taifa, akibainisha kuwa fedha za ushirikiano kutoka kwao zimefikia kiwango cha juu zaidi. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa kuweka sera madhubuti za kuendeleza rasilimali watu na fedha kutoka ughaibuni, akiongeza kuwa kiwango cha fedha zinazotumwa na Wakenya kutoka nje ya nchi kimeongezeka kwa kasi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Rais Ruto ameeleza kuwa zaidi ya Wakenya 393,000 wamepata ajira nje ya nchi katika kipindi cha miezi 16 iliyopita. Rais Ruto amewataka Wakenya wanaoishi ughaibuni kuwekeza nyumbani na kusaidia katika maendeleo ya jamii zao.
If there is one thing that we have as a nation, for not so much about gold, not so much about oil and all the other good things we have, and we have good coffee and we have the best tea, and we are now almost building our capacity in macadamia and avocado. But aside from all that, our human capital is the jewel of our nation. In just 16 months, actually, to be exact, not even 2 years, in 16 months, we have placed 393, as the end of April, 393,000 Kenyans on jobs abroad. And now we know them. We know where they are, we know what job they are doing, we know how much salary they are earning, and we can account for each and every one of them.
Mtazamaji tu.